Yote.
Maisha bana, leo tupo wote kwa wananchi. Mohamed Hussein Shabalala, Shabalala.
Ah, nikaja ni labda amemwita nani? Ubunifu. Cheki. Sura kabisa inaonyesha kabisa da hajapenda, sema ndio hivyo. Nyuma yake kuna familia, sasa atafanyaje? Fanya kazi kaka, sasa atafanyaje? Ubunifu. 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 Creativity. Creativity. Ubunifu. Haki ya Mungu. Hapa kazi ipo.
Yanga Afrika, Yanga Afrika, Central Defender mwenye hadhi ya Kiafrika, bingwa wa tackling, maarifa makubwa, akili nyingi, Mzanzibari mahiri,
Simsemeni Mudathiri.
Ibrahim
Abaka.
wote Baka, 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 Baka.
Hamna kazi hapa, hamna kazi hapo, hamna kazi hapo, hamna kazi hapo, kazi hamna hapo, hamna kazi hapo, hamna kazi yoyote hapo. Hamna kazi. Safari hiyo mimi nakwambia, safari hiyo watu wapita tu kama maji. Ubunifu na huo, mtasema ubunifu. Maana mchelewi, hamna kazi hapo, hamna kazi yoyote hapo ya Mungu. Mimi naambia, hapa hamna kazi yoyote. Mimi naambia hamna kazi yoyote hapo.
Nilikuwa nawaambia Wazanzibari wana mchango mkubwa, waliipigania hii klabu wakaijenga wao, wanaendelea kutuzalishia wachezaji. Namleta kwenu kijana mwenye miaka 17, Abubakar Nizar Michu. Njoo mwanangu, njoo, njoo.
Ngoja muone miaka 17, ngoja tumuone. Ngoja tumuone miaka 17 hiyo. Tumuone nani mwenye miaka 17? Mama we. 72 anasema miaka 17. Mtambulishe haraka haraka, tuna mambo mengi.
Chotara wa Kinyakyusa na Kiluguru,
Tuna mambo mengi, mtambulishe haraka.
Diki, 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 Diki.
Chap kaka, tuna mambo mengi. Twende haraka tuna mambo mengi. Twende haraka, msitupotezee muda. Na tuone ubunifu wa mwisho ule wa ndugu wetu. Mwimbisho wa manda basi. Chapo. Chapo jamani, chapo chapo, tuna mambo mengi jamani, tuna mambo mengi.
Na mambo mengi, ubunifu na upya ubunifu. Na mambo mengi jamani, chap chap, na mambo mengi. Tuna mambo mengi sana, haraka haraka.
Hatujiandai kwa porojo, tunajiandaa kweli kweli. Ghanaian Central Defender Frank, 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 Frank,
Chap basi, chap jamani, muda. Chap muda.
Frankie.
Muda unaenda jamani. Chap kaka, muda unaenda, chap chap chap, hatuna muda kupoteza. Chap Frank, kimbia. Frank, Frank, kimbia Frank. Mambo mengi jamani, muda mambo mengi, muda. Sasa tuone ubunifu. Huo sio ubunifu. Chapu Frank, nenda kakae kwa wenzako. Chapu jamani Frank. Frank, unajua tunakusubiri wewe. Chap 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 chap. Anko Manara ye chapu jamani. Na mambo mengi.
Mnyakyusa mwingine, holding midfielder Aziz Andabwile Mwakililengo. Njoo Mwakililengo.
Chapu Mwakililengo. Safari mnaambia nyinyi mtatapika uwanjani, mimi naambia safari mtatapika uwanjani, mimi naambia. Hamtaamini macho yenu. Hamna sajili hata kabisa nani kabisa ajabu zao nani kucheza nani. Haya mimi naambia. Sasa mimi naongea bila naongea nini, naongea au nini? Naambia tu kweli, safari uwanjani lazima mtapike. Hamna hiki. Kikosi sione wachezaji hapa. Haki ya Mungu. Haya. Sisi tupo na nyinyi.
Walianza kina marehemu Saleh Hija, wakaja Wazanzibari wengine kina Abdi Kasim Badi, wakaja wengine, wakaja Nadir Haroub Cannavaro na mastaa wengine kutoka kisiwa chenye marashi ya karafuu. Casemiro, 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 Casemiro.
Casemiro nani huyo? Ndio Casemiro. Mwache uongo. Eti Casemiro. Ah. Kumbe Abdalla. Kumbe Abdalla. Abdalla ita. Jamani huyu ni Abdalla sasa kwa sababu mnatija huyu ni Abdalla jamani. Mpaka tuelewani jamani. Huyu mwiteni Abdalla. Jamani, hapa ndipo mtajua kwamba mimi na Ally Kamwe nani mkweli. Mimi nisema kuna mmoja tu mpuuzi hata ganda, kuna mmoja tu. Na leo sioni mmoja tu, ngoja tuone. Tuone kwa pamoja.
Cheza singeli kuganda wote gani.
Umeona? Mbuzi mmoja tu lazima, mmoja. Sikia, sikia. Sikia.
Wananchi,
Lazima mbuzi mmoja tu lazima asigande. Mbuzi mmoja tu.
oya singeli ya leo wananchi hatuchezi. Singeli ya leo wananchi hatuchezi.
Asikie, sikie. Mmoja tu.
Singeli ya leo tunacheza singeli kuganda wote.
Mbuzi mmoja tu.
Hapa ganda.
Mbuzi mmoja tu, mmoja tu.
Oya macho hayo kama unaona nini? Urudi barabara
Nikamwambia mwake mnanisikiza jamani. Haiwezekani yani wote wakaganda, haiwezekani wote wakaganda. Nikwambia lazima mbuzi mmoja tu azingue, yani mbuzi mmoja lazima azingue.
zungusha dareki, zungusha shati uwanja mzima, tunaganda, tunaonesha wapinzani.
Sasa mbona Mwanya simuoni?
Lakini pia inaonyesha alifanya Ngasa naye yuko uwanjani.
Jamani, kwani mmemtoa Mwanya jamani?
Haya,
Sasa mnamtoaje mtu hajagusa mpira kabisa?
Yanga wasanii sasa jaribu kupambana upande ule wa kushoto, lakini tayari katika eneo la kuotea.
Mnamtoaje Mwanya jamani? Mnamtoaje Mwanya?
Mpira bado kabisa hajagusa, mtu hajagusa mpira kabisa.
Tangazo maalum ni kwamba katika siku hii tamu kabisa ya wiki ya mwananchi,
Na mtoaje mwanya jamani?
kama unaangalia tukio bora ili zuri kabisa la mpinzani wako ama mtani wako, usimwache asimame, mpe kiti akae, ajifunze kwa vitendo katika sherehe ambayo wananchi wamekuwa bora zaidi, timu ambayo imechukua mataji matatu katika msimu uliopita, ngao, NB Federation Cup pamoja na ligi kuu.
Bali jambo sijapenda kabisa. Yaani mimi hadi sijacheka vizuri. Mtaje kumtoa mwanya. Ona mmemtoa sasa. Mtu hajagusa mpira, muoneni huruma. Mpe KFA hapa funga.
Fobi anazuiliwa vizuri kabisa na Ali Mayai, bado anapambana, nafasi ndani kule, mpira ambao unakwenda kupaa juu ya lango.
Mpe KFA Fobi. Mmemtoa mwanya tayari.
Mabingwa mara 31 wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga, Septemba 12 hii leo ni siku yao nzuri ya kufika katika kilele cha wiki ya mwananchi, ikiwa ni siku ambayo wanakwenda kuonyesha silaha na bunduki ambazo watakwenda kuja.
Mtu hajagusa hii mpira. Atayepata clip ya mwanya ambaye amegusa mpira aje nimuonyeshe mbuzi ya blue. Leo tutaona mengi leo.
Ni siku ambayo pasipo na makasiriko ya aina yoyote kabisa.
Leo tutaona mengi. Leo lazima tuone mengi.
Haya, nafasi kwa Yanga ndani
Wasanii mnatuaibisha, wasanii mnatuaibisha. Wasanii mnatuaibisha. Wasanii wajinga. Wasanii mbona mnatuaibisha jamani? Wasanii wa Yanga hawajui kucheza. Ona wametuaibisha tayari. Haki ya Mungu wametuaibisha walai.
Yanga Management sasa mlinda mlango alijaribu kweli kweli, alijaribu kweli kweli kupambana na Yanga katika kipindi hichi cha kwanza kuchukua nafasi ya Kobis, lakini Mohamed Hussein Machinga, nyota ambaye alimaliza top scorer ligi kuu ya Tanzania na ikumbukwe pamoja na kufunga mabao mengi zaidi katika msimu, bao 6 ambaye aliingia nayo kambani, nyota ambaye sio kufunga mabao kiasi ndani ya msimu mmoja.
Wametuaibisha. Aka Mungu hapa wasanii hamna, hapa wameshatuaibisha ona sasa. Mbona kipa yule yule wa kwanza be? Aka Mungu ametuaibisha wasanii. Chaki Ikefwe! Ikefwe unasema watulie nini? Hata umetuaibisha Ikefwe. Ikefwe unaifanya.
Alikwenda kuangalia mpira wa kwanza ambao ulichezwa na golikipa, lakini Skalbo mpira ambao ulianguka katika eneo zuri, na kama mshambuliaji unapaswa kuwepo pale, na amekuwepo pale katika nyakati sahihi, wakati sahihi, anafunga bao la pili kwa Yanga Management.
Ona, ona, ona. Kipa hiyo anaichukua. Ona sasa. Unamwiga nani mwenzenu yo protect, ona mama anafungwa. Wasanii mnatuaibisha, mtoe jina wasanii mseme mnacheza watu wa Yanga na Yanga.
Yanga Management bao moja, Yanga Celebrities hawajapata kitu.
Sio wasanii wa mnatuaibisha bana.
Yanga Management hii ambao unaiona ndio ambao wameifanya Yanga kuwa na thamani hiyo bilioni 100.
Ndio maana kumbe kipa kimista mwanya. Ndio maana bwana tumefungwa. Ona, ona.
Watu wengi kuweza kuona kabisa kwamba watu wa soka ni watu wa mpira kweli kweli, watu wa boli.
Akikimbia kipa kinazuula tu uwanjani. Akijagusa hadi mpira. Usimpe mwanya, usimpe mwanya. Wewe Ekefwe nena mwenyewe. Usimpe mwanya, usimpe mwanya please.
Anasogea kidogo sasa, Ngalo
Please usimpe mwanya jamani, usimpe mwanya. Asante Fobi, nena mwenyewe.
Fobi ndani ya box, Fobi anapambana, ameingia kivuli vizuri kabisa, clean tackling, bado Ngalo Shutukani
Asante, bwana nena mwenyewe, usimpe mwanya. Naombeni msimpe mwanya. Bora, msimpe hiki, msikipe kabisa.
Mama wewe.
Msikape. Msikibandike mdomoni, mpira unaweza kupita kwenye pengo mle.
Sudi Said, rais wa Yanga akiwa yuko bench.
Jamani muonyesheni mwanya.
Nje kuna moto, ndani kuna moto.
Hajagusa mpira mpaka hajagusa mpira mpaka mpira akipiga ule umeisha.
Moto Yanga Management wameonyesha safi ya Yanga kutangulia mabao matatu kwenye kipindi hichi cha kwanza, mchezo wa kirafiki, mchezo wa pili wa ufunguzi, kilele cha wiki ya mwananchi, live kutokea Benjamin Mkapa, kitani hapa Dar es Salaam, Tanzania.
Hujagusa mpira. Kanatia aibu, kanaona aibu. Njoo kwenye kamera huko. Hajagusa mpira mpaka mpira akipiga ule umeisha. Najisikia raha mimi.
Bado uko nami Leonard Musikula, mwambo wa juu. Nzuri kabisa wasanii, kapigwa back pass. Golikipa Kobe alikuwa anakwenda ndani kote.
Ha, kwa Mungu, wasanii wa Yanga hamna kitu. Sasa unafungaje goli hivi? Ha. Mpira umeanza dakika 0 amefungwa.
Naweza kusema kwamba labda ile ni sinema hivi, lakini kumbe ndivyo hali ilivyokuwa. Golikipa Iskikala
Hadi mmerudishana, mmejifunga wenyewe.
nafikiri anacheza kombolela hapa na mpira unakwenda kujaa kwenye kamba. Yanga Management wanapata bao
Kama kipa tumepigwa.
la mapema kabisa. Hii ni sauti ya Leonard Musikula, mwambo wa juu, niko nawe mwanzo mpaka mwisho katika mechi ya kirafiki na mechi ya ufunguzi ya pili, kilele cha wiki ya mwananchi.
Ehe, tena, tena, tena. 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 Leo tuona mengi.
Kuna mtotobo vizuri kabisa huko,
Leo lazima tuone mengi.
back pass kata, fantastic football ambayo anacheza Yanga Management. Hao ndio watu ambao wamefanya Yanga kuwa na thamani ya bilioni 100.
Wasanii wa Yanga nyewe mlenge goli tu.
Ndio wako ambao wako uwanjani
Aha. Ha.
hivi sasa, fanya kazi kubwa sana, lakini pia kiwepo wanaambatana pia na nyota ambaye amepita kwenye kikosi cha Yanga, maveterani ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa wakiwa na Yanga. Yanga Management bao moja, Yanga Celebrities ni 0, ambao ni wasanii ambao wanashabiki kikosi, wanashabikia Yanga ama ni wananchi.
Hamna kazi.
Timu bora kabisa barani Afrika, Afrika Mashariki kiujumla, pamoja na Tanzania.
Wala hata huko au huko anajitahidi. Japokuwa ndio wale wale Yanga. Ila wasanii hawa phobia hamna jambo hapo. Mmetuaibisha. Ona. Goli changa goli. Ah, kipa yuko vizuri.
Wakati ambao tukishuhudia jinsi ambavyo mashabiki, wapenzi na wanachama wa Yanga wakiujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, ilikuwa inasubiriwa kuona kama wataweza kuonyesha uwezo wao.
Lengeni goli, lengeni goli tu. Kipa sina imani naye, lengeni goli.
Leonard Musikola ndio sauti ambayo wanaisikia kijana kutokea Kagera Misenyi.
Mnachelewa nini? Lengeni goli jamani.
Tupa pinpoint pass upande wa kulia, nafasi kwa Yanga Management sasa.
Haya, twende kwa kipa. Kipa tokea.
Control nzuri kabisa wanaitengeneza kwa makini mkubwa ambao wanaonyesha Yanga Management. Basket ndani ya box huku mwamuzi anafanyaje?
Penalty.
Amesa filimbi kwamba hakuna madhambi yoyote.
Jamani.
Kikosi cha Yanga Celebs wasanii yupo Kobis Kikala, M2 Zip, yupo Mr, yupo KR Mula, KR Mula pia yupo uwanjani, yupo Mzee Makatu, Bakari Marima, yupo Maharifa, Fobi Stamina, Timbulo Mwanya, Ndaro.
Lengeni goli jamani. Ah. Haki ya Mungu.
Imeanza kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga, na tukumbuka kwenye mchezo ule wa kirafiki wa Yanga Celebs dhidi ya Yanga Management, mchezo uliopita kabisa, Fobi pia alikuwepo kiwanjani, Timbulo alikuwepo kiwanjani pia, Maarifa pia naye alikuwepo kiwanjani.
Ah, Lamine Yamal hapa leo kuna kazi leo utamwona Yamin jamani, sio Ndalo tena. Fobi. Fobi acheza left.
Fobi mtaalamu wa Bongo Flava yupo nyingi, amekuwa
Twende chap basi, chezeshe mpira chap. Nini tena kipa ameanguka?
kianza
Nini? Kipa. Kipa amechoka, anaomba sabu.
golikipa
Anaomba sabu.
Kobis Kala kutoka nje baada
Anaomba sabu. Kipa amecheza dakika 3 ameomba sabu.
wakati ambao Ali Kamwe
Hapa ndio asiingie. Hamna mtu hapa.
idara ya mawasiliano na habari.
Labda kama achezee mdomo. Mbona kama sielewi ilipoelekea mimi. Shika. Shika.
Mama we.
Duka.
Sasa mbona mimi nanika kidogo wewe?
Ninapima. Mimi napima kwanza. Hata niko sawa. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Niko sawa. Kama imezidi kidogo hii hapa.
Weka na umu.
Kwanza. Hapa imezidi. Kama inazidi kwako.
Aha.
Hiyo kwangu. Hii ya kwako wewe, wewe kwako hii. Wewe kwa niangalie kipimo. Weka. Hii imezidi.
Hii. Sioni kama mpaka inamwagika kwangu.
Ah, imezidi. Hapa ipo sawa.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
Nipe kidogo.
Kunywa. Si. Ipo sawa. Asante.
Kunywa hiyo.